Lile zoezi la uchangishwaji wa fedha kwa ajili ya kumnunulia gari Lastborn wa taifa la Tanzania, anakuwa anamzungumzia Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, rasmi limesitishwa, na sababu kubwa ya kusitishwa kwa zoezi hilo bado hatujafahamishwa, lakini aliyekuwa akichangisha michango hiyo ambaye ni Director Joan ameamua kutoa taarifa kwamba amesitisha zoezi hilo. Baadhi ya watu wanasema itakuwa ni kile kichambo cha Mange Kimambi ambacho amekitoa, na nilikufahamisha katika story iliyopita, au kama sio kichambo tuseme ni ule ukweli ambao Mange aliuandika, kwa sababu Mange alisema Wema hastahili kuchangiwa hiyo pesa ya kununua gari wa Tanzania, hizo fedha ni bora mzipeleke kwenye mambo mengine, kwa sababu Mange anaamini Wema hakosi gari. Kama amekwenda kupanga bonge la mghorofa Mbweni huku analipa gharama kubwa sana, anashindwa nini kuwa na gari? Ni vile tu aliamua kumjibu Aristote. Sasa kwa nini mashabiki mnajitoa, mnakusuru nafsi zenu eti mnamchangia Wema gari? Na akatoa maneno mazito kwenda kwa Director John. Sasa director amekuja kuandika kupitia Instagram page yake na kudai kwamba amesitisha zoezi rasmi. Watu wanahoji, je, zile fedha ambazo zimeshachangwa ziko wapi na zitawarudiaje waliozitoa, wale watu waliochanga? Wacha nikusomea alichokiandika Director Joan, alafu tupite na maoni. Nimeona maoni yenu watu wa YouTube leo, nataka tu nisome maoni ya watu ambao mlikuwa mna comment katika story iliyopita YouTube kuhusiana na story ya Mange aliposema Wema astahili kuchangiwa. Nawapenda sana za swali leo, nataka nisome maoni yenu tu. Kupitia Instagram page ya Director Joan aliposti ni picha imeandikwa thank you, na akimaanisha asante, na kuandika kwamba napenda kutoa shukurani za dhati kwa wote mliojitoa kwa chochote mlichobarikiwa na kumchangia Lastborn wa taifa. Tunasema asanteni sana, na kwa sasa tumefunga hili suala na yajayo tutawajulisha. Then akaweka zile emoji za kushukuru, lakini alifunga comment. Nadhani sababu ya kufunga comment aliogopa matusi, maneno, watu wangeanza kusema haya, hizo fedha watu walizochanga unazipeleka wapi, sijui nini. Sasa huyu ndiye aliyekuwa ameweka nambari yake ya simu na kusema kwamba michango ikatumwe kwake, na aliweka nambari yake ya simu akaweka kabisa na jina kwamba ukituma itakuja Joaina nani nani, na nambari yangu ya simu ni hii na hii. Nimepokea maoni kwamba watu mmesema tumchangie Wema, kwa hiyo michango yote itumwe kwenye namba yangu. Na kweli watu walianza kuchangia. Bwana, watu wana mapenzi na mastaa wao. Yaani kuna wale watu ni timu Wema kindakindaki. Wao waliamua kujitoa kwa sababu namna ambavyo Wema anakuwa anafedheheshwa, wao wanaumia kama mtu ambaye wanamsupport, wanampenda. Kwa hiyo wakaona waweze kumfuta aibu, waweze kumnunulia Range in Aristote voice. Kwa hiyo wakawa wanatuma michango, wanamtumia director, na watu mbalimbali wakawa wanasema hapana bwana, mbona director hajaje kutoa fedha zilizochangwa toka ile juzi mpaka leo zimefika kiasi gani? Kwa baada ya Mange kuzungumza yale maneno yake, na baadhi ya watu katika mitandao wakawa hawaungi mkono zoezi hilo la uchangishwaji, kwa sababu wanaamini Wema si mtu ambaye hawezi kutafuta fedha, wanaamini Wema si kwamba anakosa gari, na wengine wanaenda mbali wanasema Wema amechezea fedha ngapi leo hii, hizo fedha kwa nini watu wasipelekewe mahospitalini, wasipelekewe watoto ambao katika mazingira magumu, eti tunaenda kumnunulia Wema gari? Kwa hiyo watu wakaanza kuwa wana doubt, wanatoa maneno, wengine wanatukana, wengine wanatoa maneno machafu, wengine wanasema gari yenyewe ya kuchangiwa. Kwa hiyo rasmi zoezi limesitishwa. Mbali hata na zoezi kuwepo, unajua watu wengi walikuwa hawaungi mkono. Tulipoweka story hapa ya kile alichokiandika Mange, nimeona comment nyingi sana hapa hapa YouTube kupitia channel yetu ya BORAMEDIA. Nataka nipite na baadhi ya comment ambazo mmecomment ndugu zangu hapa ambao mnaendelea kutufuatilia. Mlikuwa mnatoa maoni gani kuhusiana na mchango wa Wema kuchangiwa gari hata baada ya kusitishwa? Sasa kuna huyu mmoja alicomment anaitwa Shufa Atas, nadhani utakuwa umenipata Shufa. Anasema upuuzi uliopitiliza huo, wanaojiita mastaa wakipata huwa hawasaidii wahitaji. Kuna wamama wangapi wana watoto wanataka hata msaada wa shilingi 20,000 tu wauze mboga mboga, hamna.
Wanajionyesha wenyewe wanatumia, wakiugua wanaanza kulia mchango mchango, wakiambiwa hawana magari wamefulia wanalia. Akatoa neno fulani na niliu wakubwa. Mwingine huyu hapa anaitwa Elizabeth Mafuru, yeye alisema nilikuaga sikuelewi kabisa mimi, lakini nimegundua kumbe uko vizuri na unayoongea ni ya kweli kabisa, hongera. Yeye alikuwa anasema alikuwaga hamuelewi kabisa Mange Kimambi, huyu Elizabeth Mafuru. Kuna huyu mwingine yeye anaitwa SM, anasema kwa nini ampeleki kwa watoto yatima? Yeye anahoji hizo fedha kwa nini wasipeleke kwa watoto yatima. Subira John alicomment kwa kusema kweli Mange umeongea ukweli kabisa. Huyu anaitwa Bijaha Athmani, yeye alisema kwamba jamani wa Tanzania mchangieni na Bambucha. Yeye aliamua kusema ukweli. Kuna mwigizaji mkongwe wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania anaitwa Bambucha, amekatwa mguu, kama utakuwa umekutana na video zake huko au habari zake kwenye mitandao. Anahitaji msaada wa fedha ili aweze kufanyiwa matibabu, ila hakuna ambaye anajitokeza kusema wamchangie yule mtu. Ila leo Wema hana gari, watu wanajitokeza Wema akachangiwe gari. Nadhani ndio ilikuwa point ya. Kuna huyu anaitwa Barani Mohamed Mbashiri, yeye alisema Mungu ataleta heri yake inshallah. Nadhani alikuwa akimwombea Wema. Esau Eliasi yeye alisema kwamba hivi sisi wa Tanzania ni nani aliyeturoga akili? Kweli kabisa mnawaza kumchangia mtu anunue gari badala kuwachangia mayatima. Kuna watu mahospitalini wana hali mbaya, wanahitaji msaada, wamama wajane, kiasi kwamba tukiwachangia Mungu atatubariki. Hakika nawaambia, kumchangia mtu kama Wema mwenye maisha mazuri ya kifahari ni kuchuma dhambi isiyosameheka. Wallahi nawaambia, kuna watoto ambao wametumia neno fulani zito, ila mimi nitajaribu kuliweka sawa. Akanamaanisha kuna watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu mtaani, hata kula yao haijulikani. Leo mnamchangia mtu mwenye hali nzuri ya kimaisha. Yani du, kweli wa Tanzania tumekuwa na niliu finyu, tumerogwa tumerogeka. Esau umetisha, ingawa komenti yako ilikuwa ndefu, lakini nimejitahidi niisome yote mpaka mwisho. Kuna huyu mwingine anaitwa Fatma Jumanne, anasema huyo Muna naye ameyatafuta. Wajina yeye amerudi kwa Muna kwa sababu Mange alisema kwamba kama ni fedha kwa nini asichangiwe Muna ambaye hali yake ni mbaya, na anasema Muna ameyatafuta, sajari alienda kufanya mwenyewe, kwa nini achangiwe fedha? Huyu mwingine anaitwa Karim Alamuds, yeye alisema Watanzania mnaenda vibaya na hawa wasanii, angalieni maisha reality, kwamba tunawalea sana, tuangalie maisha ya ukweli. Kuna huyu anaitwa Daris Nana, anasema Fatma na Mange mnamchukia Wema, acha wamchangie wenye wanataka. Jamani, mi simchukii Wema, nampenda sana na imani hata Mange amchukii Wema. Sema alikuwa tu anaelezea kwa upande wake, sijajua kwa nini Daris amesema hivyo, lakini maoni ya mtu lazima iheshimiwe. Anaitwa Lela Salum, yeye alisema kwamba acheni ujinga wa Tanzania, mmekosa kazi za kufanya, wapeni maskini na wajane mayatima, mnamchangia mtu mwenye maisha mazuri. Kuna huyu mwingine anaitwa Wanaupendo TV, alisema hata mimi naona Wema hakosi pesa ya gari. Joshua Mubiri, yeye alisema maneno yenye busara tele, anasema maneno ya Mange na busara tele. Kuna huyu anaitwa Zainab Abdul Sadiq, yeye alisema kweli wajinga sana, si wachangieni watu wana shida tele. Yeye anasema kwa nini wasiende kuchangia watu wenye shida. Kuna huyu anaitwa Dufanda Sada Queen Dufanda, yeye alisema kaongea ukweli Mange. Kuna huyu anaitwa Salma Mrembo, yeye alisema Watanzania bwana, mnaachana kusaidia watoto yatima au misikitini au makanisani, mnachangia Wema Sepetu, mmekosa kazi kweli kweli. Nyie hizo hela ni bora mkatoe sadaka kuliko kumpa Wema Sepetu. Kuna huyu mwingine anaitwa Hamida Al-Habas, yeye alisema subhanallah, Watanzania jamani, wako Watanzania wenye shida hawana chakula, hao ndio wa kuchangiwa. Komenti ni nyingi sana kutoka hapa YouTube, lakini nilijaribu nipite nazo japo kwa uchache kwa hawa ambao tumebahatika kusoma komenti zenu kwa siku ya leo. Big shout out kwenu, lakini kama hatujabahatika kusoma komenti yako, endelea kuwa na sisi. Wakati mwingine utakapokuwa unapitia comment, basi tutapata kuisoma, na si kwamba hatujatambua uwepo wako, tunathamini na tunatambua uwepo wako hapa kama mtazamaji bora kabisa kupitia YouTube channel yetu ya BORAMEDIA, na tunakuheshimu na kukupenda sana. So tupe maoni yako baada ya mchango kusitishwa, una lipi la kusema? Mimi naitwa Fatma, bye bye.